Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayo.
Habari ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji kipindi chako pendwa cha OG Family TV. Ungana nami mtangazaji wako leo ni kujuza mambo mbalimbali ambayo tunayo siku ya leo. Basi moja kwa moja tukuelezee namna tu jinsi gani utaweza kufanya mazoezi ambayo utaweza kuwezesha wewe kuweza kuongeza nguvu zako za kiume. Japo kuna vyakula vingi na kuna mambo mengi ambayo watu wengi sana sasa hususan wanaume wanashindwa kuwa na nguvu za kiume. Neno nguvu za kiume inahusisha mambo mengi ikiwemo hamu ya kufanya mapenzi, kusimama kwa uume muda mrefu, kuchelewa kufika kileleni, kiasi cha kufurahia tendo, uwezo wa kurudia tendo, pumzi ya kutosha na mengineyo. Basi moja kwa moja nikuweze kuelezea mazoezi gani ambayo unaweza kufanya yatakuweza kuongezea ukawa na nguvu nzuri na unaweza kuwa vizuri zaidi kwenye tendo hilo. Cha kwanza kufanya squatting, ile zoezi la kuchuchumaa na kusimama mara nyingi. Hii ndio zoezi ambalo linakubalika zaidi, ambalo linaweza kuongeza nguvu za kiume, kwani inasaidia kuimarisha misuli katika eneo lako la chini ya kuanzia tumbo, ambapo tunazungumzia mambo ya six pack, mgongo hadi miguu. Kwa inabidi ufanye mara kwa mara ya mazoezi na kuchuchumaa na kuinuka at least mara 15 hadi mara 20, kisha unapumzika kwa dakika moja na unaendelea tena. Fanya hivyo kwa mizunguko mitano, kadri unavyozidi kwenda utazidi kuimarika na unaweza kuongeza nguvu vizuri. Tuangalie njia nyingine ni kutembea kwa miguu. Karibu kila mtu mwenye utimamu wa mwili wa afya anaweza kufanya zoezi hili. Unaweza kufanya hivyo kwa muda wote, sehemu yoyote, kwa unatembea umbali mrefu kidogo. Pia ni zoezi ambalo unaweza kutumia kama unataka kupunguza uzito. Pia tembea kwa muda dakika 60 bila kupumzika kila saa, siku asubuhi na jioni. Itakuwezesha kuongeza nguvu. Pia tuone push up, kufanya push up ni zoezi maarufu ambalo watu wengi ulifahamu namna ya kulifanya. Ingawa ni zoezi gumu kulifanya, lakini husaidia kuongeza msukumo wa damu mwilini, hivyo huimarisha sana uwezo wa nguvu zako za kiume. Sambamba na hilo, lakini pia huimarisha misuli ya mikono, mabega, kifua na tumbo. Kama ndio mara yako ya kwanza, basi unaweza kuanzia na push up 5 hadi 10, unaongeza kadri siku unavyozidi kwenda, unazidi kuongeza uzoefu zaidi. Jogging, tofauti na kutembea, hii ni kukimbia kwa mwendo mdogo mdogo maarufu kama jogging. Ni miongoni mwa mazoezi ambayo unasaidia haraka zaidi msukumo wa damu, na zoezi pia huimarisha misuli ya miguu, vigimbi na huongeza pumzi vizuri. Zoezi lingine la kuogelea ni kitendo cha kuingia katika maji mengi na kutoka sehemu moja hadi nyingine bila kutembea chini. Unapoogelea misuli ya miguu na mikono huongezeka na kutokana na ile nguvu unayotumia, hivyo mishipa ya damu ni lazima ipeleke damu nyingi sehemu za mwili. Pia pumzika au kulala. Hii si ni zoezi lakini limeeleweka hapa kwa sababu ni lazima endelea na mazoezi tajwa hapo juu, basi moja kwa moja unahitaji muda wa kupumzika au wa kulala. Hivyo ili uweze kuwa na afya nzuri na uweze na kuwa na nguvu nzuri, basi unatakiwa uweze kupumzika na kulala. Basi kwa hayo machache ukiyazingatia, basi unaweza kawa vizuri na ukafurahia tendo lako vizuri na huku ukiwa na mwenza wako. Basi nikushukuru tu wewe ambao ulienda kunisikiliza na kunitazama. Basi ungana nasi katika kipindi chetu kijacho. Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, kutana notification tuweze kujuza habari nyingi zaidi. Asante.